Karibishe mke wangu First Lady aweze kusalimia, alafu ndio niendelee. Asanteni sana, asanteni. Yeah. Acha madamu asalimie, alafu nitaendelea. Asante.
Asante sana watu wa Chumvini, watu wa Taveta wote, watu wametoka sehemu mbalimbali, Mwatate, Voi, Wundanyi. Nimefurahi kuweza kuwapata hapa. Nimeshukuru sana kwa amani ambayo nimeweza kuona hapa. Mbarikiwe sana, na tunazidi kushukuru kwa sababu ya kuweza kumpokea George Mwadembo. Hiyo ni baraka kubwa sana kwetu. Kitu ambayo nitawaambia ni kwamba mmefanya uchaguzi bora. Kwa nini? George Mwadembo ni mtu wa kuweka ahadi. Kama kuna mtu ile tunaita selfless, yaani yule anaweza toa asaidie mwingine na abaki bila, ni George Mwadembo. Kama kuna mtu anapenda haki, yule hataki dhuluma hata kidogo, ni George Mwadembo. Na sisemi kwa sababu ni mume wangu, ni yale ambayo nimeona kutoka kwake. Yeye ni kiongozi, na hata akitoka mahali alikuwa alisema, mimi lazima nitoke nisaidie watu wetu wa Taita Taveta, kwa sababu tumeona vile tunateseka, tumeona watoto wetu vile wanashindwa hata kusoma kwa sababu tu tumekuwa na uongozi mbaya. Kuna mahali watoto wanasoma vizuri wanapata kazi, lakini kwetu hapa ni kilio, kilio, kilio. Tunaomba tuweze kumuunga George Mwadembo mkono na maisha yatabadilika. Na nasema hivyo kwa sababu roho yangu hata pia mimi inaumia. Kwa nini tuweze kuwa watu ambao kila wakati tunalalamika na tuko na watu ambao wanaweza kutuongoza? George Mwadembo amejitolea, na naomba kabisa tumuunge mkono, na kusema ukweli tutaona mabadiliko makubwa. Sikuambia jina, naitwa Mariam Mshai Mwazige. Mbarikiwe.
Asante sana, asante sana. Sijasikia nduru nzuri ya mama. Haya, asanteni sana, asanteni sana. Huyo ndio mke wangu First Lady. Nashukuru Mungu. Basi kwa heshima kubwa sana napenda kushukuru viongozi wale tulio nao hapa. Nipende tena kushukuru viongozi wa kanisa ambao wako pamoja nasi na wametuombea sana. Nipende kushukuru wazee wetu wale ambao wamekuwa hapa na wale ambao wameweza kutubariki, na napenda kushukuru na kutambua pia Madam DG, dada Women Rep mheshimiwa, alafu tuko na ndugu zetu na dada zetu ma MCS wale ambao wanaomba nafasi. Tunashukuru sana kwa kuwa wamepata nafasi kuja kuwa pamoja nasi katika mkutano huu, na naamini tuko na viongozi wengi kati yetu hapa, wote nawatambua, na wenyeji wote wa Chumvini na wale wote waliosafiri kutoka sehemu mbalimbali. Langu mimi ni kushukuru sana kwa sababu ya kuweza kuchukua muda na kufika hapa. Hii ni ishara ya upendo mwingi sana. Hii ni ishara ya umoja. Nami nasema asanteni sana wale wote ambao tumefika kuja kuhudhuria sherehe hii ambayo imekuwa ni sherehe nzuri. Nashukuru kabisa maana mmeweza kunipokea vyema, na nashukuru kabisa wazee hawa ambao wameweza kutubariki, nami nasema ya kwamba nitaweza kuwatumikia kwa njia iliyo nzuri sana. Labda kuna wale ambao hanijui, nianze kabisa rasmi. Jina langu ni George Mwazige Mwadembo, nami ndio ule ambaye nimeomba nafasi ya ugavana katika kaunti yetu ya Taita Taveta. Nimezaliwa maeneo ya Wundanyi na kulelewa kule, shule nimesoma pale, hatimaye niliweza kufika chuo kikuu cha Nairobi na nikaweza kufuzu na shahada ya degree ya masuala ya uchumi pamoja na utawala. Nasema haya kwa sababu najua mnataka kujua gavana wenu kwa undani kabisa, ili muweze kuwa na uhakika ya kwamba gavana wenu atawatumikia vizuri. Niseme ya kwamba Mungu amenijalia niko na ujuzi wa kutosha wa maneno ya usimamizi Niko na ujuzi wa kutosha na elimu ya kutosha ambayo naamini ya kwamba tutaweza kuweza kukomboa uchumi wetu wa kaunti yetu ya Taita Taveta, ili ya kwamba kaunti yetu nayo pia ikaweza kuwa ni kaunti iliyoendelea mbele. Najua kaunti hii tumebarikiwa na rasilimali nyingi sana, na tunapozitumia vizuri, tukiwa tumeweka mahitaji ya wananchi wetu katika mioyo yetu na kuweza kuweka mikakati mizuri ya kuweza kuchunga mali zilizo katika kaunti yetu na kuzielekeza ya kwamba zitumike kwa ajili ya manufaa ya watu wetu, basi kwa kweli tutaweza kuinua kaunti yetu, kwa kweli uchumi wetu utaweza kuchangamka, na kwa kweli kila mmoja wetu ataweza kupata nafasi nzuri ya kujipatia riziki katika maisha yake ya kila siku. Niseme tu kwa ufupi, maana muda umeenda, lakini tuko na sera nzuri na tumezipanga vizuri, na najua ya kwamba mkitupa nafasi basi tutazitekeleza na maisha yetu yatakuwa mazuri kushinda yalivyo sasa. Najua tumekuwa na changamoto katika sekta ya afya, maana hospitali zetu zimekuwa hazina dawa, madaktari wamekuwa hawana motisha ya kuhudumia watu, hospitali zetu zimekuwa hazina vifaa, mambo ya health yamegatuliwa na yako chini ya county government. Nami nawahakikishia mtakapoweka kura kuweka Mwadembo gavana, basi tutapona, maana hospitali zetu zitakuwa na madaktari wa kutosha walio na motisha ya kuhudumia watu. Hospitali zetu zitakuwa na vifaa, hospitali zetu zitakuwa na madawa, na unapoingia kule unapata huduma first class. Masuala ya elimu, nawahakikishia mtakapotupatia nafasi, tutahakikisha ya kwamba watoto wetu wamesoma vizuri kuanzia shule za chekechea na hata kwenda mpaka vyuo vikuu. Shule za chekechea ziko chini ya county government, na wengine walioongea mbele yangu hapa waliomba ya kwamba tuangalie mambo hayo. Nitahakikisha walimu wetu wa shule za chekechea wameajiriwa permanent. Nitahakikisha shule zetu za chekechea zimeboreshwa na zimefikia standard nzuri, na nitahakikisha hata watoto wetu wa shule za chekechea ambazo ziko chini ya county government wanapata vyakula, na mzigo wa kununulia watoto wa chekechea vyakula utatoka kwa wazazi na utakuwa kwa serikali yangu. Nitahakikisha ya kwamba watoto wetu wale walio na changamoto za karo tumeweza kuweka bajeti nzuri, na ya kwamba wale walio na changamoto za karo tumeweza kuwasupport kupitia basari za kaunti na wameweza kusoma na kukamilisha masomo yao vizuri. Na ninapoongea hili nisisitize ni ya kwamba ni bursaries ambazo zitatoka kwa njia iliyo ya uwazi, ni bursaries ambazo zitatoka bila ubaguzi, ni bursaries ambazo zitatoka kwa kiwango kizuri, zisaidie watoto wetu waweze kusoma vyema. Niseme pia, najua wengi wetu tuko katika sekta ya ukulima, mambo ya ukulima yamegatuliwa, yako katika chini ya county government, na wahakikishia mtakaponipatia nafasi ya kuwahudumia kama governor, tutaweka policies nzuri, policies ambazo zitachangamsha kilimo chetu ili ya kwamba tuweze kuongeza uzalishaji katika kilimo chetu. Tutaweka maafisa wa kutosha wa kutushauri hapa nyanjani. Na naposema hili nakumbuka ndugu zetu wale wametoka Salaita wamekuja hapa na wakasema kwa machungu sana ya kwamba wameweza kusaulika na kazi wanayofanya ni ufugaji. Mimi nitahakikisha kwamba nimewashika mkono, na sisi sote ambao tuko katika sekta ya kilimo tuone tumeongeza uzalishaji katika kilimo chetu na katika ufugaji wetu, na basi tutafute masoko mazuri, wanunuzi wazuri ambao watanunua bidhaa zetu kwa thamani iliyo nzuri, na basi tuweze kupata mapato ambayo yatainua maisha yetu na tutoke maisha yale ya chini tuje maisha ya juu, na haya yatakuwa ni maendeleo katika kaunti yetu. Kaunti yetu itazidi kusonga mbele. Niseme tena, kaunti hii tumekuwa hatujasonga mbele sana kwa sababu hatuna viwanda. Mtakaponiweka kuwa gavana wenu nitachangamka sana, na nasisitiza kusema mimi ni mtu ambaye nimesomea masuala ya uchumi, najua kinachohitajika kukwamua uchumi wa kaunti yetu, na nitahakikishia kwamba tutafanya mikakati, tutafute wawekezaji kwa dhati waje wawekeze katika kaunti yetu, tupate viwanda ambavyo vitatoa nafasi za kazi kwa ajili ya watoto wetu waliohitimu kutoka shule na vyuo mbalimbali. Na pia tunapokuwa na viwanda, pia uchumi wetu utaanza kwenda mbio kwa kasi, maana biashara zetu zote zitaweza kuchangamka, na basi mapato katika kaunti yetu yataweza kuongezeka, Na maisha yetu yatazidi kuwa bora. Nimalizie kusema ya kwamba pia tuko na masuala ya jamii na tutahakikisha ya kwamba vijana wetu wale waliobarikiwa na Mwenyezi Mungu wako na talent za michezo, wako na vipaji vya usanii, pia tumewaweka mbele katika mikakati yetu, na tutahakikisha ya kwamba tumewekea mazingira mazuri ya kukuza vipawa vyao ili waweze kupata riziki kupitia vipaji vyao vya michezo, kupitia vipaji vyao vya usanii. Najua pia katika jamii yetu tunao wenzetu ambao ni walemavu. Tukiwa tunashirikiana na Women Rep, tutahakikisha ya kwamba tumeangalia na kuona ndugu zetu hawa na dada zetu tumeweza kuwasaidia wapate vifaa wanavyohitaji katika maisha yao, wapate pia misaada ambayo itaweza kufanya maisha yao yaweze kuwa bora kushinda yalivyo sasa. Tutatumia mbinu zote kuona ya kwamba maisha ya kila mmoja wetu yameweza kuwa bora kushinda yalivyo sasa. Najua hujazungumzia maendeleo kama hujaongea habari za barabara za mitaani. Rural access roads ziko chini ya serikali ya kaunti. Tutasimamia kusiwe na mtu hata mmoja ambaye anataka kupeleka mbolea kwa shamba lake ama kutoa mazao kwa shamba lake apeleke sokoni na iwe ya kwamba barabara imekuwa kikwazo. Tutahakikisha barabara zetu zote tumeweza kuzitengeneza vizuri. Na barabara kubwa hii imezungumziwa na Women Rep wetu, ni barabara ambayo tumeiona siku nyingi nimepita na barabara hii, na ni barabara ambayo inasikitisha na kuona ya kwamba tumekuwa na viongozi miaka mingi ambao hawajazingatia barabara hii. Inasikitisha kweli kweli. Ni barabara kubwa, najua iko chini ya serikali ya kitaifa, lakini mtakaponipatia nafasi ya kuwa gavana wenu, basi tutahakikisha ya kwamba kwa ushirikiano na serikali ya kitaifa barabara hii tumeitengeneza mara moja, ili hata ninapokuja kutoa shukrani zangu kwenu tuwe tunapita kwa barabara iliyo nzuri. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Taveta tumebarikiwa, tuko na maji mengi, lakini najua kuna sehemu ambapo watu bado hawana maji ya kutumia kwa mashamba yao, watu hawana maji ya kutumia katika nyumba zao. Ni kazi yangu kama gavana, mnaponipatia nitahakikisha sote tuko na maji kwa ajili ya mashamba yetu, tuko na maji kwa ajili ya matumizi yetu ya nyumbani. Niseme tena, nashukuru sana kwa sababu ya maombi yenu, nashukuru sana kwa sababu ya support yenu ambayo imeweza kunifikisha mahali nimefika. Naomba mzidi kuniombea. Na niseme hivi, tumebaki siku chache ili tuweze kuingia katika uchaguzi. Mlionifanyia siku ya leo, nashukuru sana sana, na kwa kweli yamenipa ujasiri, na najua tukiwa tunashikana pamoja nanyi, nafasi hii ya gavana tayari mmenipa. Kweli ama ni uongo? Nasema asanteni sana, na nazidi kuwaomba kwa unyenyekevu tu sana, tunapoelekea uchaguzi, kumbukeni tafadhali na Mwadembo munipe nafasi hii. Mambo matatu naomba kutoka kwenu, nikinyenyekea tu sana, na nashukuru maana naona hapa niko kati ya watu wa Mungu. Wachungaji ni wengi, waumini ni wengi. Mimi namwamini Mwenyezi Mungu kuwa mwokozi wa maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Na naamini katika mambo yangu yote ninapotanguliza Mungu basi huwa nafanikiwa. Kwa hivyo naomba kwa unyenyekevu munikumbuke katika maombi yenu. Mnapoamka kumbukeni ndugu George, Mungu anifungulie nafasi pamoja na wenzangu tulio nao ili tukaweze kufaulu. Mtanikumbuka kwa maombi yenu wapendwa. Asanti sana. Pili, naomba pia muweze kunipa nafasi hii. Mnapoenda kupiga kura, kumbukeni George na nafasi hiyo munipatie. Niseme hivi, kura tunapiga tarehe ngapi? Tarehe 9. Wanaomba gavana wako 13, lakini aliye mbele yenu anayeomba kwa unyenyekevu sana ako namba 9 kwa karatasi ile ya ballot paper ya magavana. Tuko pamoja wapendwa? Kura ni tarehe ngapi? Gavana wetu Mwadembo namba ngapi kwa ballot paper? Hiyo tutasahau kweli? Wacha niwaambie siri. Mimi nilikuwa nimeomba sana Mwenyezi Mungu ya kwamba jamani, Mungu siniwekwe tu nambari 1 kule kwa ile karatasi, niwe pale juu, alafu watu wanapokuja wanione na wanipigie tiki mara moja. Lakini nikaja kupata namba 9 na mimi nikaona kweli Mungu ni wa ajabu.
Maana anajua akiniweka namba 9 watu hawatasahau, maana kura ni tarehe 9. Kwa hivyo tutajua gavana wetu namba ngapi? Namba 9. Hiyo hatutasahau. Na niseme hivi, nikazungumza na vijana kwa sababu napenda vijana wale wanaocheza boli, na wakaniambia kumbe katika boli namba 9 ndio huwa anafunga goli. Na hapo nikaona kweli Mungu wako na siri. Kwa hivyo mimi naomba tu kwa unyenyekevu, vile wanasema wakiwa wanacheza boli, hati tunapeana pasi alafu namba 9 anafunga bao. Kwa hivyo mimi naomba nipeni pasi, mimi namba 9 gavana, alafu tufunge bao la maendeleo. Tuko pamoja wapendwa? Basi na mimi napenda kuhakikishia Mwadembo ni mtu ambaye atafanya kazi ya haki, kazi isiyo na ubaguzi, kazi ambayo inazingatia jamii zote. Na nashukuru mchungaji alipokuwa, mzee alipokuwa ananishauri hapa, akaniambia ya kwamba mimi nikiingia nifanye kazi na nihudumie jamii zote. Na mimi nawahakikishia nikiingia kule, na naona mmeniingiza tayari. Kwa hivyo mimi hakikisho langu nitawahudumia nyote kwa usawa bila ubaguzi. Niseme hivi, tumezungumza na tumeelewana ya kwamba ninapoingia watu wote nawahudumia kwa usawa, na nataka kuhakikisha jamii hii, najua kuna changamoto ambazo mmepitia miaka mingi, nami mnaponipatia nafasi nawahakikishia kwamba jamii hii na wale wote walio katika kaunti yetu tutahakikisha ya kwamba maslahi yenu yako mbele. Mnanipata vizuri wapendwa? Msiwe na wasiwasi, nitaweka mbele na kunayo vile tumeweza kuelewana na viongozi, na mimi nasisitiza nitaweza kutimiza kulingana na mkataba ule ambao tumeweza kuweka pamoja na viongozi wa jamii hii. Mwadembo ye! Mwadembo wa! Mwadembo ye! Mwadembo wa! Rosalia ye! Rosalia wa! Catherine ye! Catherine wa! Bwire ye! Bwire wa! Basi tuko pamoja, nawashukuru sana na naombeni la mwisho ya kwamba tunapoenda pale, wale wenzetu ambao hatujakuwa nao, tafadhalini waombeni kwa niaba yangu ya kwamba nao pia waweze kunipa kura zao ili ya kwamba tutaweza kufaulu asubuhi na mapema. Asanteni sana. Mungu wa mbinguni aweze kubariki kila mmoja wetu. Nashukuru sana.